Bana, hii naweza nikasema ni mara ya kwanza kabisa Esma Platnumz, Mama Dangote na Zuchu kuonekana katika video ya pamoja, ama ni kama tu picha ya pamoja, jambo ambalo wengi sana tulikuwa tumelimisi kutokana na utofauti ambao ulikuwako kati ya Esma Platnumz na Zuchu. Lakini pia kuna kipindi pia Zuchu na Mama Dangote hawakuwa wakipika na kupakua, lakini tunawaona wao kwa sasa hivi wako sawa kabisa. Hata kipindi Esma Platnumz alikuwa anaendeleza bifu na huyu Zuchu, tulikuwa tunamuona namna ambavyo yeye Zuchu akiwa karibu na Mama Dangote na kumpenda na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo hii ni moja kati ya video naweza nikasema kwa mara ya kwanza tangu hawa watu julikane kwamba wanabifu, tangu wablokiane na kuunfollowiana, ni video ambayo wamecheza kwa pamoja, imewakutanisha kwa pamoja. Je, ni kwa kheri Esma Platnumz alipenda awe hapo, ama tu ndo vile kwa kuwa mama yupo karibu, ama kwa kuwa huyu ambaye alichukua video ni Noel, kwa hiyo akajikuta anawakutanisha wote kwa pamoja, yani kwenye video ya pamoja na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli hatari tote alilizungumzia kuhusiana na Esma kucheza na Aaliyah, lakini hii issue ya Esma Platnumz kucheza ama kuonekana kwenye video moja ya huyu hapa ya Zuchu pamoja na Mama Dangote ni jambo ambalo kila mmoja amelichukua kwa ukubwa. Sasa hatujui ni watu ambao wanaelewana, sema tu huku nje sisi wanatuonyesha hayo mavitu yao ili mradi tuendelee kuwazungumzia, ama ilitokea tu kwa bahati mbaya. Maana kuna watu wengine wanasema hapo Esma Platnumz ni unafiki tu, yani kitu ambacho, yani kile ambacho anakiwaza kichwani kwake hapo anakijua mwenye, anatamani hata mtandike kibao Zuchu, ama anatamani aondoke haraka haraka kwenye hiyo video, pengine yeye hakutaka ama hakujua labda kama Zuchu na nani na Mama Dangote angeweza kuwa pale. Nakumbuka kwenye interview ambayo Zuchu alifanya siku za hivi karibuni, alisema yeye hana shida kabisa na Esma, na ni kwamba sio kwamba alimunfollow ama alimblock kwa makusudi, ni simu yake tu ndio ilipata shida. Watu wakasema hivi, unajua kama hayo hata kama akiasikia Esma sio kwamba atafungua moyo wake, yeye anachokiamini ni kwamba wewe umemblock kwa chuki, umemunfollow kwa chuki, kwa hiyo hata kuja kukaa na kukuelewa kamwe. Kwa hiyo wengi sana walifikiria hiko kitu kwamba yani huyu Esma ni kwamba alishatengeneza ugomvi na kuwa na chuki na huyo na Zuchu, na ndio maana hata mara nyingi sana katika party za familia ama party za Wasafi huku hauwezi ukamkuta Zuchu akiwa na Esma karibu, ama hauwezi ukamkuta Zuchu akiambatana na Aaliyah kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa hiyo hapa ni Esma, Mama Dangote na Zuchu kwenye video moja. Je, Esma Platnumz aliridhia ama kusema yuko sawa? Kwa sababu hata juzi kati hapa Zuchu alivyo comment kwenye picha mtoto wa Esma Platnumz, wengi sana walijiuliza kwamba huyu mbona ana comment hapa, ina maana hana baya, hana shida, kwamba ugomvi wa wazazi hawezi kuingizia kwa watoto, kwa sababu kuna wengine, watu wazima wengine hawataki hata uwaguse watoto. Yaani ikatokea wewe ni adui wa mama fulani, alafu wewe ikatokea umepita mtaani umewakuta mtoto wa adui yako pengine wanapigana na mtu fulani. Sasa ile tu kugombelezea, yani kugombelezea ama kukuambia msipigane, alafu yule adui yako akasikia kule ambaye ni mama wa huyo mtoto, hakika kitanuka. Lakini kwake Esma Platnumz sijajua, lakini kwa Zuchu yeye ameonyesha ni kwamba hana chuki kabisa na ni mtu ambaye hawezi akaingizia ugomvi wa watu wazima kwa watoto, na ndio maana alicomment kwenye post yule Tahia, yule mtoto wake wa kwanza kaandika taitai na kuweka emoji vya makopa. Watu wakasema Zuchu hana baya kabisa, nimekupenda Zuchu na mambo mengine kama haya. Kwa pengine yeye hana shida, ila tu huyu Esma ndo anatafuta uadui. Na hapa Noela kawakutanisha kwenye hii video moja, na huenda ni makusudi kwa sababu anajua kabisa kwamba watu hawaelewani, sasa ngoja nifanye hiki kitu. Naona, kwa hiyo ndo kitu ambacho kimetokea hapa, lakini inapendeza. Japo wengine wanamwambia, wanasema kabisa kwamba huo ni unafiki ambao tunauona. Esma anatamani amtandike hata Zuchu vibao. Anyway, comments inasemaje mara tu baada ya hii video kuonekana huko? Huyu hapa alicomment akasema hapo wanafiki wote kasoro huyo Noel. Yani anaona kwamba wote ni wanafiki. Ukimwona Mama Dangote kuna muda mwingine unajua anamuelewa Zuchu, kuna muda mwingine yupo kwa Aaliyah, hatuelewi mama yuko upande gani. Maana kipindi cha birthday ndio tuliona namna ambavyo wanapostiana yeye na Aaliyah na mambo mengine kama hayo, mpaka akasema huyu mama siku hizi kaokoka.
Hana baya, hataki kuingilia mahusiano ya mtoto wake, ama ni vipi? Kwa sababu ikitokea amekuchukia huyu mama utakoma. Lakini mbona sasa hivi anaelewana na Zuchu? Okay, tujue kabisa kwamba anaelewana na mmoja anamchukia mmoja, lakini kitu ambacho kiligundulika ni kwamba mama naye anampenda Zuchu, ila tu kwa kuwa Esma Platnumz yupo upande ule mwingine, kwa hiyo anamvuta kwenda kule. Ndio maana mama anajikuta kubalansi upendo, yani huku yupo na huku yupo, haelewi elewi, lakini upendo wake uko kwa Zuchu. Huyu hapa anasema kwamba da, nimecheka sana. Mwingine ala comment akasema hawa hawachukiani, maneno ya watu wa Insta tu. Yani kwa namna ambavyo anaona yeye ni familia moja ambayo imeshiba upendo sana, wala hawachukiani, ni watu ambao wako vizuri, sema tu maneno ya Insta na vile ambavyo tunaviona basi tunatengeneza habari zetu. Mwingine alicomment akasema wametuziba midomo tusiongee, wakitoka hapo chuki chuki. Yani wamefanya hivyo makusudi mradi sisi tujue kwamba ni watu ambao wanapendana, lakini wakitoka tu kwenye geti la Mlimani City kila mmoja na 50 zake, kila mmoja yuko na chuki na mwenzake. Na bila shaka Esma Platnumz hajapendezwa na kitendo cha Diamond Platnumz kuspend na Zuchu pale jukwani, japokuwa sio kwamba muda wote Diamond alikuwa Bennett na Zuchu. Tumemwona kama hapo Zuchu ameenda kwa Mama Dangote, ameambatana na watu wengine ambao anawafahamu. Najua kwenye party tunamwacha mwenzako aende huku na huko na issue nyingine kama hizo, ila kwenye wakati wa kuondoka basi mnachukua, na pale kunapopaswa muwe pamoja basi mnachukua, kwa sababu hata kwenye kukaa Zuchu alikaa meza moja na Mama Dangote, hakukaa meza moja na Diamond. Yes, alikaa meza moja na Mama Dangote huko. Bana, ni mtu na mama mkwe wake wanapendana kweli kweli. Huyu alicomment hapa akasema kwamba nyie mnaopenda uchonganishi ndo mnaoumia na mtaumia sana. Na kweli tutaumia sana. Mwingine alicomment hapa akasema hawa wamekataa mpaka wamegonga mwamba, sasa wamekubali. Yani kwamba huyu Mama Dangote na Esma wamemkataa Zuchu lakini sasa hivi wamegonga mwamba, wamejikuta wamemkubali mwenyewe, wamemkubali Zuchu mwenyewe, na ndio maana hapo wanaonekana wakiwa naye pamoja. Kila mmoja yuko na mtazamo wake. Wengine wanasema tu anatuektia, ila kiuhalisia wako hivyo, ila tu anatengeneza kiki kwa sababu anajua kabisa tukifanya hiki Esma Platnumz akimchukia Zuchu ni kitu kimoja ambacho kina trend, na watu huwa wanang'ang'ania pale pale ambapo wanapata kuzungumzwa sana. Na ndio maana hata Esma Platnumz alivyoandika ujumbe fulani hivi kupitia kwenye Instagram page yake, moja kwa moja tu alijua kwamba huu ni ujumbe wa Zuchu, yani kwamba hajui vigezo mwanaume ambaye anamstahili, ndio maana anang'ang'ania si vitu ambavyo angetakiwa kuviacha, ama unang'ang'ania sehemu ambayo hutaki kwako kwa sababu hujui vigezo vya mtu unayemstahili kuwa naye. Kwa ni kama alikuwa anamwambia hapo ulipo sio salama, hapo ulipo hupaswi kuwa wewe. Huyo mwanaume Diamond Platnumz kakaangu mimi wala hakufai wewe, kwa nini unakaa na kung'ang'ania, hutaki kuacha na mambo mengine kama hayo. Sasa hili tena tumekuja kuliona la pamoja, na hiyo posti Esma Platnumz aliiachilia mara tu baada ya yale yote kuendelea. Ina maana hata haya yote ambayo nayazungumza hapa tayari alishapita, ndo Esma Platnumz akaja akashare ile posti yenye dongo. Ina maana wakiwa kule wanajifanya kama wanapendana, ila wakitoka tu tayari kila mmoja anaanza kumwakia mwenzie, kumrushia hiki, kumfanyia hiki na kadhalika. Na hiyo ndo familia ya Waswahili. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikuta.